Wakati ambao wewe unaweza kuwa unafanya vurugu mechi na watumishi aidha na nini aidha na imani, na unaamka salama, unaenda salama, mambo yako yanaenda, aidha unakaela na nini na nini, yani unaweza ukaona ni raha mstarehe. Mtumishi anajifanya mbona niko vili, mbona niko hivi, mbona niko hivi, kumbe siku zinakuja lile neno lililotamkwa likatimie, lile neno lililotamkwa likatokee, lile neno aliloonyeshwa mtumishi linaweza sitokee kwa leo, lakini ukapata ujumbe, ukapata ujumbe. Mtu mmoja kabla halijatokea tukio alipewa ujumbe, anaitwa Kaini. Akaambiwa, Kaini, Kaini, kuna dhambi inabisha mlangoni, ila inapasa uishinde. Kaini alikuwa anaona tu kawaida, mbona anafanya linawezekana, anapiga mahesabu, kwani nikifanya hivi nikamuua hivi sinawezekana, kwani nikienda hivi? Akaenda kweli, akaona kweli anauliwa, akaua. Yani mambo yake akayafanikisha sawa sawa, mambo yake akaenda vizuri kabisa. Yani unaweza ukawa unaendesha mambo yako vizuri na ukadharau yule mtumishi. Yuko wapi sasa? Anajifanya nabii, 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 eti mtumishi wa Mungu. Yuko wapi na utumishi wake? Ujanja ujanja tu, anajifanya nini? Mambo yako yakao kama yanaenda vizuri, vitu vyako vinaenda vizuri, ila kesho inakuja usioijua. Hauijui kesho yako, anoijua ni Mungu mwenyewe. Na huyu aliyoleta habari ameleta kwa niaba ya Mungu. Rafiki yangu, maadamu sisi sawa tuna akili na tumepewa akili, ila tulinyimwa kuijua kesho yake. Usimtukane mkunga kingali makofi kama unanielewa.